Karibu mtazamaji wangu tena. Najua kila mwanadamu yeyote anayeishi ana uwezo wa kuishi maisha mazuri, kuishi maisha makamilifu, lakini itategemea tu na uamuzi wako utakaofanya leo. Kuna watu wameamua kufuata mawazo yao na uwezo wao wenyewe. Wameamua kufuata mali zao na kutegemea kila kitu wanachomiliki, wakidhani kwamba hivyo tu ndivyo vitu vitakavyowawezesha wao kufaulu katika maisha tunayoishi leo. Lakini kuna jambo moja mnasahau. Ushawahi jiuliza maswali haya matatu? Swali la kwanza, je, unafahamu wewe ulitoka wapi? Swali la pili, je, unafahamu ni kwa nini unaishi leo? Swali la tatu la mwisho na la muhimu, je, unajua leo ukifa utaenda wapi? Yeyote atakayefahamu na kuyajibu maswali haya matatu vyema atakuwa na uwezo wa kujipanga kimaisha na kujua jinsi atakavyoishi maisha mazuri ya kupendeza makamilifu katika ulimwengu wa sasa. Jambo moja tu uweze kufahamu ni kwamba hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa chini ya jua ambaye alikuja duniani kiajali. Sote tulizaliwa kwa mpango wa Mungu, na Mungu alikuwa na kusudi la kila mmoja wetu kuzaliwa. Alitujua kabla ya misingi ya dunia. Alitufahamu. Na yeyote aliyezaliwa na mwanamke, Mungu alimpa kazi ya kufanya na ya kutimiza. So, jambo la kwanza, ulitoka wapi? Uliumbwa na Mungu. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, ndiye aliyekuweka katika tumbo la mama yako na ukazaliwa. Kwa nini unaishi leo? Mungu amekupa nafasi ya wewe kujirejelea, kurudi kwa mawazo yako, kutubu na kuanza maisha upya na yeye. Na pia kuna kazi lazima utaitimiza. Ukifa leo utaenda wapi? Ndio lilikuwa swali letu la tatu. Hiyo itategemea na uamuzi wako leo. Manake maisha yako ya baadaye yanategemea uamuzi wako wa leo. Kuna maisha baada ya hii maisha. Kifo sio mwisho wetu, bali ni njia ya kututoa katika ulimwengu huu na kutupeleka katika ulimwengu mwingine. Tafakari haya kwa ukamilifu. Kuna uwezo wewe kubadilika na kuishi maisha mazuri tena. Barikiwa sana. Barikiwa.